Unasema inawezekanaje? Napozungumzia mbegu mbaya na mbegu nzuri ni kwa habari ya tabia mbaya mbovu na tabia nini njema. Na maisha halisi yako kwenye tabia. Sasa tabia inamwakilisha nani? Kwa maana nyingine, ile tabia tunazokutana nazo tunajua nani zinamwakilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema mtu anapokuwa ameokoka, Roho Mtakatifu anahusika, anasema tunda la nini? Tunda la Roho. Tunda la nini? Tunda la Roho. Kwa nini ni tunda la Roho? Maana yake tunda la Roho ni tabia ya uungu. Mwanadamu sio picha, wala mtu sio uzuri wake. Tabia. Uzuri wa mtu ama wema wa mtu ni tabia. Unamwakilisha nani? Tunaposema sisi ni matunda ya, mimi ni mti. Okay, sawa. Mti upi? Gani? Kwenye uzuri kumegawanyika na kwenye ubaya pia kumegawanyika, kwa sababu ubaya uko wa aina nyingi, lakini pia wema uko wa aina nyingi. Simeelewa vizuri? Lakini jambo la kwanza tunachokihitaji mahali hapa tulipo sisi ni matunda, lakini haya matunda yanamwakilisha nani? Na ndio maana unapozaliwa na Mungu, maana yake sharti kinachotakiwa wewe uliyezaliwa lazima uyafuate. Kwa nini unafundishwa? Kwa kuyashika yale ya Bwana, uyatende nini kazi, uyaishi. Na ndio maana mwana wa uovu hufundishwa nini? Uovu. Mwana wa wema hufundisha nini? Wema. Ndio maana kwenye Biblia kulikuwa na vitu na kulikuwa na vizazi hivi. Vizazi vya wanadamu na vizazi vya wana wa Mungu. Wana wa wanadamu, wana wa nani? Wana wa Mungu. Unaona kile vile vizazi, kizazi cha wana wa Mungu unaona kilikuwa kinatambulisha nani? Na kizazi cha wanadamu unaona kabisa kilikuwa kinatambulisha nani? Hebu jaribu kuwaza, nani namtambulisha? Naposema mimi ni mwana wa Mungu, ni kweli unamtambulisha Mungu? Maana Mungu alikuwa anasisitiza zungumza. Maana yake nini? Kuna watu wanataka wazaliwe kupitia kile ambacho Mungu amekitia ndani ya mtu. Kupitia wewe uliyezaliwa, maana yake wewe unatakiwa uzae. Unazaa nini? Unazaa kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekitia ndani yako. Ndio maana dunia ina maeneo haya makuu mawili, uzao wa giza na uzao wa Mungu. Uzao wa giza unatambulisha watu wake, na kwa mfumo huo unawataka hata wale ambao wamezaliwa na Mungu kuwa uzao wao. Unasema inawezekanaje? Mwanzo sura ile ya 6 na mstari ule wa kwanza. Unaweza kusoma vizuri kabisa.
Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu.
Ndio. Ikawa wanadamu wanadamu, Wana wa nani?
Wa Mungu.
Wana wa nani?
Wa Mungu.
Wana wa Mungu waliwaona
hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri.
hao binti za wanadamu Wewe unafikiri